Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu anna Muhammadan ballagha risala wa nasaha al-umma wa kashafa 'anna al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Insha Allahu Taala, swala tunalotaka kulizungumzia ni katika sunna za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zilizosahaulika. Na miongoni mwa sunna zilizosahaulika ni kukushanya swala mbili kwa pamoja katika kipindi cha masika au kipindi cha mvua. Hivi sasa hivi twakabiliana na masika, ikiwa bado masika hayajaingia, basi muda wowote kuanzia hivi sasa masika yataingia. Tunaomba kuwakumbusha wanajamii, hasa maimamu zetu, kuhusu swala ya kipindi cha masika. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa mara ikinyesha mvua na ikibainika kwamba mvua yenyewe itachukua muda kiasi cha kuingia swala nyingine kabla mvua haijakatika, basi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilithibiti Madina akaswali adhuhuri na laasiri kwa wakati mmoja. Yasomwa adhana ya adhuhuri, watu waingia msikitini, pakikimiwa swala ya adhuhuri. Baada ya salamu hamna adhkar wala hamna sunna, inakimiwa swala nyingine, yani swala ya laasiri. Hali kadhalika na swala ya magharibi ikachanganywa na swala ya isha. Mambo yaliyokuwa yakipelekea swala hizi kuchanganywa ni umuhimu wa watu kudiriki swala ya jamaa msikitini, yani kuwapatia watu fursa wadiriki hizo fadhila 27 za swala ya jamaa msikitini kwa wanaume. Na jambo jingine ni kwa ajili ya kuhakikisha wahdatul islamia, umoja na nguvu ya Waislamu. Haya ndiyo mambo yaliyokuwa yakimpelekea Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuamrisha watu waswali swala mbili kwa wakati mmoja. Hivi tutizame ni muda gani? Je, ni kila tu inavyonyesha mvua ndio swala za changanywa? Jawabu ni kwamba ikiwa watu watabaini kwamba mvua itanyesha kuanzia wakati wa dhuhuri mpaka kupindukia baada ya laasiri, hapo hapana budi ila swala kuchanganywa. Hali kadhalika ikiwa mvua itanyesha kuanzia magharibi mpaka kupindukia baada ya isha, hapana budi watu kuchanganya swala. Na mambo yaliyokuwa mmoja ya mambo yaliyokuwa akipelekea kuchanganya swala huko ni kile kitendo cha muumini kutoka nyumbani kwake, yani muumini aliyoko jirani na msikiti kutoka nyumbani kwake kuelekea msikitini akawa ameroa. Maana dini yetu ni nyepesi kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama ja'ala lakum fid din min haraj. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakukujalieni katika dini kuwa na uzito ikawa ni mzigo kwenu. Hivyo wewe ukibaini kwamba kutoka nyumbani kwako mpaka msikitini Utafika umeroa kanzu yako au shati na sio koti wala jacket. Basi ukiswali nyumbani kwako ni sunna, na imamu akiadhini kule baada ya adhana wakichanganya swala zote atakuwa amepatia zaidi. Hivi tugusie swala la adhana. Adhana husomwa kama kawaida na huwa ni adhana moja kwa swala mbili, lakini kama mbili kwa swala mbili. Ama kuhusu swala ya alfajiri, adhana husomwa kama kawaida. Akifika hayya ala swala anasema swallu fi rihalikum, swallu fi rihalikum. Akifika hayya ala alfalah anasema swallu fi buyutikum, swallu fi buyutikum. Hapa akiwa anawaashiria walioko majumbani waswali majumbani kwao. Hivi ndivyo ilivyothibiti kwa Mtume. Hivi punde tutaingia, tutakabiliana na masika. Tunakuombeni maimamu zetu, sunna hii ifanyiwe kazi, hasa hasa kwa wale ambao kwamba wamejinasibisha na madhehebu ya Al-Sunna wal Jamaa, yani wanajinasibisha na mwenendo wa Mtume na maswahaba zake. Huu ndio ujumbe ambao nilitaka niuelekeze kwa wanajamii, ikiwa ni moja ya sunna zilizosahaulika ndani ya jamii. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.